Shina hili namba 7. Sehemu hii kiusalama sio nzuri sana, sababu tunapambana na vibaka na vibaka wengi hapa wana wenyeji baadhi, sababu kibaka hawezi kutoka huko akaja hapa bila kuwa na mwenyeji. Kuna huyo Dodo, mama japokuwa alikataa mama yake huyo Alex Jaka, lakini yule ndo anaokaribishia mimi watu kwenye eneo langu, sababu kwanza yeye ndio pusha mkubwa anayeuza bangi kwenye eneo hili. Na wa pili hapa kuna mmoja ambaye amefariki juzi anaitwa Sele. Kwa sababu ni watoto ambao wakati wanakuwa mimi nawaona, ila tabia za kuiga ndio zimewafikisha hapo. Huyo mmoja alitoka hapa Sele, babake alikamatwa kwa ajili yake kaka polisi, kabla babake hajatoka polisi, yeye akatoweka na kaka yake. Baada ya muda fulani hivi tumeona tumeletewa maiti, watu wamezika, babake ameshukuru Mungu tu. Lakini huyu Dodo bado anaonekana kwa namna moja au nyingine. Kama afiki kwa mama yake, lakini huko mtaani bondeni huko anaonekana. Sasa Dodo ni hatari kwa sababu mimi pia ni mshauri wa sungusungu. Nishafanya uchunguzi wangu na nikamuhoji Dodo mbele ya baba yake. Yule baba kwa kweli ni mlezi mzuri, ila mama hana malezi mazuri. Baba anachukia kabisa uhalifu wa Dodo. Ila mama, kuna muda baba akiwa mkali mama anachukia. Na pia kuna kipindi alikuja sungusungu na polisi wengi sana. Tukaenda kuisearch hiyo nyumba anapokaa Dodo mida ya saa 8 usiku. Tulimkosa, lakini asubuhi tunamkuta yuko bondeni huko Msimbazi anauza bangi. Sasa cha kuonya ni mama abadilike, atupe ushirikiano kama wajumbe. Kwa sababu Dodo mpaka sasa hivi ni namba ambayo mimi mwenyewe pia naitafuta kwenye eneo langu. Kwa sababu sio Dodo tu, kuna mwingine anakaa nyumba ya pili pia, huyo ni mjomba wangu kwa family friend. Kana kwamba Dodo ndo ananiharibia mimi watoto wa mtaa huu. Na huyo Salimu kaharibika kwa ajili ya Dodo, ndo mshikaji wake. Huyo Sele aliyofariki juzi, Dodo ndo master wao. Kwa sababu anaitwa Msela Dodo. Sasa mpaka watu wanakutaja huko Tabata wapi wewe si namba. Unaonekana kabisa ni mtu wa matukio. Sasa mama yeye atusaidie kumpata yule kijana wake. Na mimi nitapambana na jeshi la polisi washirikiana na mwenyekiti wa mtaa kumpata Dodo. Sasa mama avumilie. Hali atakayokutana nayo kwa mwanae asije akatulaumu. Kikubwa si atuletee mwanae akiwa mzima akajisalimishe wapi? Polisi. Lakini mwanae sio mtu mwema. OCCID anamtaka, RPC anamtaka, kamishina wa kanda maalum Mzee Mlilo anamtaka. Sasa haya ni matukio yapo kwa sababu watoto wakati wanakuwa mimi nawaona. Mimi ndio mjumbe hapa na nina miaka mingi sana. Na nimekuwa mwenyewe eneo la koloni, ila kwa tabia za kijana wake Dodo sizo. Dodo ni master kwa sababu hata kuna siku nilimuhoji mimi. Bwana wewe mbona unajihusisha na uhalifu? Akaniambia bwana sasa hivi nimeacha. Nikamwambia kuna sungusungu umempigia panga. Akaniambia kwamba nimempigia panga la uso. Yule kweli na akili. Sasa kama mtu anamwambia mjumbe hivyo utakataa kwamba sio mhalifu? Sasa mimi naweza nikamuonea yule. Sasa cha kufanya ni mzazi akishirikiana na ndugu zake watuletee Dodo. Kama nitashindwa mimi mama nampa mwezi mmoja. Kama nitashindwa nitaambia polisi waje amkamate yeye. Anajua mwanae alipo kwa sababu anaonekana bondeni. Sasa mimi kama mjumbe bwana mtaa huu vibaka wangu walikuwa ni hao. Na hata mmoja alikamatiwa Tanga huyo Salimu, hata kwenye vyombo vya habari mlimuona alimtoa, ndio alitoka nyumba hiyo. Mpaka babake akufikia kakamatwa kwa ajili yake. Sasa huu mtaa master ni Dodo. Wanamuita Msela Dodo yani Alex huyo. Sasa hiyo ni namba kwa sababu mtu anakuambia nimempiga fulani panga. Nishawatolea sungusungu visu zaidi ya mara mbili. Sasa utasema huyo mwema huyo? Mimi kama mjumbe hizo ni namba mbovu. Hata waliofariki juzi brother wangu alishukuru kwa sababu naye ni mwizi. Hakuna sababu ya kulaumu. Kama babako ametua ndani kwa ajili yako unaweza ukakimbia mji wewe. Aliko kamati huko sakamati huko anakojua kama ilikuwa kwenye matukio ya kihalifu. Sababu polisi walimwachia alifia wapi sasa? Sasa cha kufanya ni wazazi watoe ushirikiano na watoto wao. Jeshi la polisi linafanya kazi vizuri kwa sasa hivi tunalala usingizi. Hata huyu mama ni shahidi, hakuna moshi wa bangi. Zamani hapo tulikuwa tunaita kibiti kama Mexico hapa bange nje nje. Dodo anakuja kuvutia bange hapa kwenye mti wangu namfukuza mara zaidi ya mara mbili namfukuza. Huyo mjomba wangu Salimu, yeye ndio kamfundisha tabia mbaya. Sasa Dodo ni mwizi. Dodo anapiga watu visu. Dodo sio mtu mzuri sana upande wetu. Sasa mimi natoa taarifa hii, mwenyekiti anajua na mwenyekiti na RPC anajua jina la Dodo liko kule, ni namba. Kwa sababu kama unashindwa kumlea mwanao, mbona wale wengine hawana shida? Sasa huyu mama ameshindwa kulea na tuenda kusearch nyumba yake mama anakuwa mkali, ananichukia mpaka mimi. Sasa mama atupe ushirikiano, baba hana shida, lakini mama malezi yake sio, kashindwa kulea.
Anaitwa Chande Mohamed Msoke, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo, kata ya Vingunguti. Ni mtaa ambao uko pembezoni wa mto Msimbazi kama mnavyoona hapo nyuma. Ni vichaka, yani kwa wale vijana wetu ambao watukutu wengi wanakaa kwenye huo mto kwa ajili ya usalama wao, pia kwa jeshi la polisi. Wanahisi wakikaa pale jeshi la polisi likitokea kokote kule wanaliona, basi wanaweza kukimbia.
Kuna binti ambaye aliuawa kwa vijana hao wa Panya Road, walimchoma kisu akafa. Lakini baada ya hapo tukashirikiana. Mimi katika mtaa wangu tuna walinzi shirikishi ambao wanafanya kazi vya kutosha kabisa, isipokuwa tu ni ile idadi na mtaa wetu haitoshi, lakini kwa kweli tunapambana. Lakini baada ya hili tukio pia jeshi la polisi liliongeza nguvu kubwa, yani kutusaidia sisi ili kuwasaka wale wahalifu. Na mpaka sasa kila unakopita wananchi wenyewe wanakubali kwamba sasa kazi imefanyika na jeshi la polisi limefanya kazi na linaendelea kufanya kazi. Na hapa ambako tupo, nyuma yangu hapa kuna sehemu ambayo hichi kilikuwa ni kijiwe kikongwe kwa ajili ya hawa vijana wetu hawa Panya Road, walikuwa wanafanya kama ndio maskani yao hapa, kucheza karata, kuvuta bangi nini. Ingawa tulikuwa tunapambana nao, lakini kama mnavyoona hayo majina ni majina yenye uhalisia kabisa na hawa watu. Kwa hapo unaona kuna mtu anaitwa Odelo. Odelo ni jina la mtu ambaye mpaka sasa hivi tunamtafuta, ni katika wale vijana ambao pia ni hatari sana. Kuna jina hapo ukiangalia kuna mtu anaitwa Niko. Ni katika hao hao vijana hatari ambao Niko sasa hivi hatuelewi yuko wapi, lakini alipotea katika uso huu hapa Vingunguti, lakini naye alikuwa ni mmoja katika vijana hatari. Kwa hiyo majina hayo unaoona yote hapo ni majina ya hao vijana ambao wanakaa kwenye maskani hii. Kuna mtu anaitwa Dodo, tutaenda hapo, tunapoenda hapo ndo karibu na kwao. Yaani huyo katika wale hatari, huyo ni hatari, na mpaka sasa bado hatujamtia mikononi, tunamtamani sana. Ugumu upo kidogo, kwa maana ya nini? Ushirikiano. Ushirikiano, nikisema ushirikiano ni kati ya wazazi na serikali. Wazazi wote ambao wana watoto hao watukutu hawako tayari kushirikiana na serikali. Wao kila siku wakikaa wanaona watoto wao wanaonelewa. Mfano ni kama mzazi ambaye tumetoka kumhoji muda sio mrefu. Yeye mwenyewe alishawahi kufika mpaka serikali ya mtaa kutaka kuomba msaada wa kuweza kusaidiwa mtoto wake, alikuwa hataki kwenda shule, anakaa kwenye makundi ya vijana hatarishi na mwenyewe mpaka anashiriki. Siku ya mwisho anakuja kukamatwa baada ya tukio la msiba pale kutokea. Ndani mwake amekuta na flat screen mbili ambazo hizo ni za uwizi. Lakini pale mnamhoji hataki kusema vitu kama hivyo. Sasa mimi naendelea kulishukuru jeshi la polisi. Sasa hivi kwa kweli kabisa huku chini yaani kuko shwari. Hata wale vijana ambao wanakaa hapa sasa hivi hawaonekani. Hawaonekani kabisa. Kwa hiyo nasisitiza jeshi la polisi liendelee na hiyo operation, yani hiyo ya kudumu kwa kweli. Haya ni majina ya wanachukua kama AK zao wanajipa, lakini kila unaona jina hapo lina mwenyewe.
Ni panya road tu.
Kila jina unaloona hapo lina mwenyewe. Kwa hiyo wanatusaidia pia sisi kupata AK zao humu kwenye kuta kama hizi. Asante ndugu mwandishi wa habari, ushirikiano wa wazazi na serikali ya mtaa. Kuna wazazi wale ambao wana watoto wao wahalifu kwa kweli. Yaani ushirikiano ni mdogo, yani wanatamani hata ikiwezekana mwenyekiti pia naye aweze kukamatwa au aweze kuuawa. Kwa sababu wanaona tunawasumbua watoto wao kukamatwa na kuwekwa ndani. Lakini ukiangalia wazazi hao ni wachache katika huu mtaa una wakazi 10,000. Lakini unakuta wazazi hao wazidi 20 ambao wana watoto ambao wao ndio wanaona kwamba vile kila kitu wanaonelewa. Lakini wale wazazi ambao watoto wao hawana shida na nini, tunashirikiana nao vizuri. Tunashirikiana nao vizuri.
Hao ndo yani hawa ndo hatari.
Sogea kwa hapa. Mm.
Yani hawa ndo hatari, ndo wanaotafutwa na hawapatikani.
Mm.
Yani hawa sisi wenyewe tunafanya kazi, watu wanafanya kazi, mpaka polisi wenyewe wanafanya kazi, lakini kuwapata na kwa ngumu. Yani wao wanashinda kwenye madimbu ya mchanga huko saa hizi.
Mm.
Kipita usiku wa mwakuti, mchana wanakaa kwenye matuta, wanaangalia watu wanatokea wapi.
Mm.
Wakishaona tu wanatumbukia. Na ndio maana tukaomba jeshi la polisi kwamba fanye utaratibu ambaye wa kata nzima, ili kata nzima tukiamua tuchanganyike wote kata nzima, mimi nadhani tutafanikiwa tu kuwapata watu.
Mm.
Maoni yangu ni hayo.
Na walipotea hapa baada ya muda gani? Yaani tangu
Walipotea baada ya kuona kwamba tayari wanakamatwa wenzao na kwenda kufikishwa sehemu ya vyombo vya sheria.
Mm.
Wengine wako ndani, hao waliobaki sasa ndio wanakuwa kama wanateatea kama nzi hivi.
Mm.
Kwa hiyo hata ukifanya utaratibu hivi nilivyosema hivi, pengine wapo humu kwenye mabonde wamejificha.
Hili jina mfano he.
Mnavyoona huyu Odero na huyu Niko na hawa ndo hatari vibaya sana. Yaani hawa kama unakutana nao mawili, uwe salama au uuawe.
Mm.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.